Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya kila siku. Leo ni siku nyingine tena Bwana ametupa, na ametupa tafakari ambayo tutakwenda pamoja nawe ambaye unayetembea nasi katika somo hili. Kwa kweli tafakari ya kila siku imebeba faida kubwa sana katika maisha yetu, maana kila itwapo leo tunajikuta tunasogea hatua hadi hatua. Unajua nini, kuna vitu ambavyo unaweza kujikuta tulikuwa tunayafanya kwa makosa lakini tulikuwa hatujui. Lakini neno linapotujia ndipo linapofunua sasa ule uovu na ubaya na kosa ambalo tumekuwa tukilifanya kwa maana ya dhambi. Na pale pale Mungu anasema na sisi tunaomba, tunatengeneza, tunasonga mbele. Kwa hiyo hiyo maana ya tafakari ni kwamba kila itwapo leo tunabaki tukitafakari, na ni jambo la kumpendeza Mungu. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukienda nasi, ukitembea nasi katika somo hili. Ninaamini hata wewe umeweza kupiga hatua katika moyo wako, katika maisha yako, katika utendaji wako na kadhalika na kadhalika. Na leo ni siku nyingine tena, Bwana ametupa tena tafakari nyingine. Wacha tuone Roho Mtakatifu anasema nini nasi katika tafakari hii ya leo. Nitasoma katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 9 mstari wa 38. Mstari wa 38 Biblia inasema, Yohana akajibu, na sinianzie juu ili kuleta maana halisi. Anasema mstari wa 33, wakafika Kapernaumu, hata alipokuwemo nyumbani akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao. Walikuwa wakibishana wao kwa wao. Neema Mungu itoshe, maana hili ni funzo bado. Ni nani aliye mkubwa? Ndio ubishi waliokuwa nao. Wako na Yesu wote pamoja, lakini tayari mabishano yametokea njiani. Na mabishano hayo yamesababishwa na nini? Wivu. Na nini? Kutokujiamini, husuda. Yamkini kuna mmoja alimuona mwenzake yuko karibu na Yesu akasema haiwezekani. Why? Kwa nini? Why? Hiyo why, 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 why inaweka mtu anakuwa katika kutokujiamini na kuanza kubeba chuki ndani yake kwa sababu ya watu wengine. Kwa mfano, unamwona mtu anakaa anazungumza na mtu, mara amemwita anazungumza naye, wewe unaanza kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila saa anamuita? Kwa nini kila saa anasema naye? Kwa nini hivi? Kwa nini amuulize yeye tu? Kwani sisi wengine hawezi kutuuliza? Kwa nini? Kwa nini? Tayari kuna kitu kiko ndani ya mtu huyo. Hicho sasa kilichokuwa ndani ya watu hawa ndipo walipokuwa wakishindana, wakaanza kushindana. Kilimchukiza Yesu, lakini alipofika nyumbani ndipo huko Kapernaumu, ndipo akaanza kuwauliza, nielezeni ni nini shida ilikuwa mnagombana gombana njiani? Mwanadamu anasema waligombana wao kwa wao, ni nani aliye mkubwa? Mstari wa 35, akaketi chini akawaita wale thenashara, akawaambia, mtu atakaye kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho. Mtu atakaye kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho. Do, maneno mazito mazito mazito. Nyinyi mnagombania ili kuwa mbele, mnagombania ili kukaa karibu yangu. Yule anayegombania hilo atakuwa wa mwisho. Kwa nini anasema atakuwa wa mwisho? Kwa sababu roho inayotenda kazi ndani ya mtu huyu haitokani na Mungu, na roho yoyote mbaya chafu iliyoko ndani ya mtu ndiyo inayomtuma mtu kuingiwa na chuki, kuingiwa na wivu na kuhusuda na mambo mengine hayo ya mashindano. Na mtu ambaye aliyebeba roho ya namna hiyo hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana nawaambia huyo anayetaka kukaa mbele atakuwa wa mwisho, kwa sababu hatakaa mbele kamwe kwa hiyo roho iliyoko ndani yake. Akasema hapo alikuwa anawagombeza na kuwaonya na kukaripia kila kitendo. Akasema akatwaa kitoto akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mdogo, mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Yesu hapa alikuwa anamaanisha kwamba kwa jinsi ambavyo watu hawa walikaa katika huo ugomvi ambao walikuwa nao huko njiani, na sasa imefika wakati Yesu anaanza kufunua ufalme wa Mungu unavyofanya kazi, jinsi ambavyo inavyofanya kazi, anaanza kufunua ndani ya watu hawa na kuwaambia kwa jinsi gani ambavyo wewe unayetamani kuwa mkubwa, anza kuwajali wale walio chini. Na kama utawajali walio chini, kamwe hautakuwa kimbelembele kutaka kuwa mbele, utawatanguliza wengine. Ndio akatoa mfano huo wa mtoto. Sasa ukija mstari wa 38 anasema, Yohana akajibu akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Nitarudia. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Hakuna mtu anayeweza akawa na mimi katika ulimwengu wa roho akizitenda kazi alafu akawa kinyume nami. Sasa ina hawa wa tayari, Yohana anaonyesha tena roho nyingine ambayo ilikuwa inawatesa pia, wivu. Walipokuwa na Yesu walifikiri ni wao tu, hawakujua kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu, wakafikiri ni wao tu sasa. Kwa hiyo ile ikawa imejengeka tabia ya kwamba ni sisi tu. Kwa hiyo walipokuta watu wengine wakaanza kuwahesabia makosa kwamba hamna haki, sisi ndio wenye haki, sisi ndio tuko na Yesu. Lakini Yesu akawamwambia hapana, haiendi namna hii. Nini hii Yesu Kristo anasema na hawa watu? Nyinyi ama sisi ambao tunaoishi leo tumekuwa tumegawanyika katika matabaka. Jamani, nawasihi ndugu zangu tulio katika Kristo, vunja hilo tabaka, vunja huo ukuta unaoitwa dini ama dhehebu. Dhehebu linasajiliwa katika serikali ili kutupa haki ya kuweza kusimama na kufanya kazi ya Mungu tukiwa katika ardhi hiyo ya nchi hiyo ambayo tumepewa kibali hapo. Maana nchi hiyo, ardhi hiyo inamilikiwa na mamlaka ya mahali hapo, na sisi tuko chini ya mamlaka hiyo. Kwa hiyo tunapewa kibali kama sisi kundi fulani tuweze kumwabudu Mungu wetu. Lakini kwa Mungu hii ni kwa ajili tupate kufanya ile kazi na kuabudu. Lakini kwa Mungu amevuka mipaka hiyo. Mungu hakai kwenye dhehebu. Mungu hakai kwenye dini ya mtu. Mungu anakaa ndani ya mtu. Anasema sisi ni hekalu lake. Hekalu manake sisi ndio kanisa. Sisi ndio tunakaa ndani ya yeye, ndio anakaa ndani yetu. Kwa hiyo huyo ambaye tunayefikiria kwamba sisi ni special, sisi ndio wa kipekee, hamna. Binadamu wote mbele za Mungu ni sawa. Tena moyo wake unaumia sana kwa wale wenye dhambi.
Na ukiweza kuvuka tabaka hili la dhehebu na dini, utaweza kuwahudumia wenye dhambi. Kwa maana yake nini? Utawakumbatia, utazungumza nao, utawasaidia, utawaona kwa mtazamo wa kimungu na sio wa kibinadamu. Ukiwaangalia kwa mtazamo wa kibinadamu uliobeba mipaka ya dhehebu na dini, utamuona hafai. Lakini ukimwangalia juu ya mipaka ya kibinadamu kwa jicho la Mungu, kwa uweza wa Mungu, utamhurumia, utampenda na utataka aweze kumjua Kristo. Kwa maana hiyo basi, ile roho ya mbaya ambayo zinakaaga ndani yetu, mtu ambaye amevuka mipaka hiyo inayoitwa dini, inayoitwa dhehebu, ni mtu ambaye anayebeba roho wa Kristo ndani yake, anayependa wote na kufanya kwa yote, kwa wote pasipo kuwabagua. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa ana shida lakini ameokoka, lakini asali dhehebu lako, alafu unamkatalia kumsaidia, unamwambia kwamba ukitaka uje kanisani kwanza uabudu, uwe hapa. Mwingine akasema kuna mahali fulani dada mmoja akaa anasema, he, huyu hataki kunipatia kazi yao niwafanyie, wananiambia ili nipate kazi yao, yani kazi zao hampi mtu mwingine yoyote isipokuwa yule anayeabudu pale. Sasa hiyo ni kujiwekea mipaka, lakini neema Mungu na itutoshe tupate ufahamu. Tunaona kile ambacho hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa nacho, mioyo yao ilighafilika walipoona watu wengine wanataja jina la Yesu, walifikiri kwamba dhehebu lao peke yao ndio linamjua Mungu. Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu, na yule anayemwamini Kristo ndio anayeona mlango wa mbingu na sio mtu anayesali mahali fulani. Kwa hiyo kusali mahali fulani ili mradi umepata mahali ambapo ni pamebeba roho wa Mungu, panaishi katika misingi ya Mungu, wanakiri wokovu, wanasimamia misingi ya Mungu, kanuni za Mungu katika utakatifu. Wewe penda watu wote, wabebe walio nje na walio ndani. Usijifungie kwenye kibuyu hicho, utajikuta unashindwa kumtumikia Mungu. Hawa walitaka kufanya hivyo, Yesu akasema mnataka kuleta mambo gani hapa? Hapana. Kwa sababu gani? Wametoka kuzunguka huko wakashangaa na watu wengine kule wanahubiri Injili. Sasa wewe unayeona watu wengine wanahubiri Injili ama ni mkutano watu wamepanga, na unajua kabisa kwamba hawa ni wenzetu, tunaenda mbinguni pamoja, alafu unasema wamepanga mkutano, tena mbaya zaidi wakakuletea na barua, wewe uliye mchungaji, wakakuletea barua ya kukualika uje muwe pamoja mshirikiane. Wewe ndio unaenda kuweka semi, ati wao washaanza washakuletea barua, wewe ndio sasa unaenda kuweka semina kanisani kwako ili kuzuia watu wasije. Hiyo ni roho mbaya, hiyo ni roho mbaya. Ni afadhali uwaachie wale watu. Kwa sababu gani? Uhuru wa kuabudu uko ndani ya mtu mwenyewe, sio wewe ukamfungie mtu. Mtu ambaye hajakusudiwa kukaa kwenye zizi hilo hawezi kukaa hata ukamkaba na pingu zile za kipolisi, hataweza. Siku atapata mwanya kidogo, hautamuona tena. Kwa hiyo neema Mungu itutoshe ili tuweze kutambua haya. Tufungue fahamu zetu, tuvuke mipaka hii ambayo inayotufunga ya kidhehebu na mambo mengine, tukajue kabisa kwamba, kwa sababu mwili wa Kristo haujengwi na dhehebu. Mwili wa Kristo unajengwa na kanisa, kanisa ambaye ni mtu. Kwa hiyo mtu na mtu na mtu na mtu na mtu ndio anajenga mwili wa Kristo, na mtu na mtu ametoka dhehebu lile, ametoka dhehebu lile, ametoka dhehebu lile. Kwa hiyo nothing is special upande wako wewe unafikiria kwamba wewe you are so special. Hamna, ni kuchuchumilia. Tena mbaya zaidi, hawa unaona kile ambacho kilitokea kwao. Yesu akamwambia no, this is nonsense, msisubutu na msifanye vitu vya namna hiyo. Alikasirika sana Yesu, ndipo alipofika akawakalisha akasema, haya kaeni hapa chini. Nielezeni shida yenu ilikuwa ni nini? Shida yenu ni nini mnagombana gombana? Shida yenu ni nini? Ukisikia tu muumini wako ameenda kuabudu mahali fulani katikati ya wiki, labda nyinyi mnafanya ibada Jumatano, Jumanne amesema ngoja tu niende nikasikiliza labda kanisa liko karibu yake, unakuja kumkalisha kiti moto, kwa nini ulienda kule? Neema ya Mungu na itutoshe tuweze kuishi kama wana wa Mungu. Tusiruhusu roho ya chuki, wivu, husuda, mashindano yakakaa ndani yetu. Tunajizuia ama tutajizuia ufalme wa Mungu. Neema ya Mungu itutoshe katika tafakari ya leo. Basi neema ya Mungu imekuja kwetu leo katika tafakari hii ili mioyo yetu tukaitengeneze, tukaisawazishe yale mabonde mabonde na palipo paruzika, kwa sababu ya hayo aliyosema nasi Bwana akasawazishe na paweze kukaa sawa. Kwa utukufu wake Mungu tunajiweka wakfu mikononi.
Mwake. Sasa tunaanza kuingia katika maombi haya ya matengenezo kwa ajili ya hilo, ili mahali popote ambapo mimi nilihusika kama mtumishi wa Mungu, mimi nilihusika kama kiongozi katika kanisa, mimi nilihusika kama mtu tu muumini katika kanisa, na nikanena maneno mabaya, tena nikafika mahali kuhukumu. Hakuna mtu aliyekupa nafasi ya kuhukumu. Sababu kuna watu ambao wanafikiria kwamba walishakuwa washafika mbinguni na Mungu ashawapisha kwenye kiti chake, kwa hiyo wamepewa wao kuanza kuhukumu watu wakingali hapa duniani. Sikiliza nikueleze, sisi sote tunachuchumilia mlango ule wa kuweza kuingia mbinguni. Tusimuone mtu mwingine tukafikiri kwamba yeye hafai, anafaa. Sema ule ubaya ulioko ndani yake ndio ukuchukize wewe, lakini sio mtu akuchukize. Na ukiweza msaidie, akishindwa akikataa, basi mkabidhi Mungu, ni mtu wa Mungu atashughulika naye, lakini tusimhukumu. Neema ya Mungu itutoshe. Wacha tuombe ili Bwana atusaidie. Maana haya ni makosa yanaonekana ni ya kawaida sana, tumeishi nayo na wengine bado tunaendelea kuishi nayo, lakini Bwana aturehemu katika maombi haya. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunaomba rehema zako. Umesema nasi kwa jinsi ya pekee asubuhi ya leo. Umetufunulia yale mambo ambayo tumeyaona ni ya kawaida, tukitetea tukifikiri kwamba ni vita vya imani, kumbe ni vita ambavyo tunavipigania dini kama jinsi ambavyo Paulo alifanya. Asante kwa kusema nasi asubuhi ya leo, tunakushukuru kwa ajili ya hilo. Asubuhi ya leo tunajiweka wakfu mikononi mwako katika makosa mengi yanayofanana na hayo ambayo umesema nasi na hata hayo ambayo umesema nasi. Tunajua kwamba tumekamatwa katika namna moja ama nyingine. Baba, ukachunguze mioyo yetu, ukatembee katika chemba za mioyo yetu na ukaangalia kama iko njia iletayo majuto ndani yetu. Bwana, ukaturehemu na kutusamehe na kututakasa. Damu yako takatifu ikapenye mpaka kule sirini, mahali ambapo panabaki pamekaa katika mawazo tu na hakuna mtu anayeona. Lakini neema yako Baba asubuhi ya leo ikafunuliwa na kuweza kuturehemu na ukatutakasa kwa damu yako takatifu, ukatupe neema ya kuweza kusimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajiweka wakfu mikononi mwako katika mwanzo mpya huu ambaye Bwana umetupa. Kwa uweza wako twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Familia zetu na watoto wetu na ndugu zetu na kanisa lako na watumishi wako wote ambao wametenda makosa kama haya, Bwana Yesu, nawasogeza katika madhabahu yako. Naomba Baba ukarehemu kwa utukufu wako Baba, ni katika jina lako Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amen. Baba, katika jina la Yesu tutajiweka wakfu mikononi mwako, tutakase kwa damu yako takatifu na kwa uweza wako Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo wacha baraka zako zikaonekane katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki uliyekwenda nasi